Habari zilizotufikia hivi punde kutoka mitaa ya Kariakoo ni kwamba tukio hili linaendelea mpaka sasa, ambapo moja kati ya jengo ambalo linapatikana katika maeneo ya Narung'ombe mitaa ya Kariakoo linateketea kwa moto na bado chanzo cha moto hakijafahamika mpaka sasa. Mamlaka za uokoaji zinaendelea na taratibu mbalimbali, lakini yamesikika malalamiko mbalimbali kutoka kwa baadhi ya watu ambao wanaishi katika eneo hilo kwamba mamlaka zinachukua muda mrefu sana, kitu ambacho kinaendelea kuhatarisha mali ambazo ziko kwenye jengo hilo, lakini pia mali ambazo ziko karibu na jengo hilo. Mamlaka bado zinaendelea na hatua mbalimbali za uzimaji, na kwa kiasi fulani mamlaka zimeanza kufanikiwa kama unavyoona kutoka kwenye picha hii, wakiendelea na uzimaji wa moto, lakini bado moto huo unaonekana kuwa mkali na kuendelea kusambaa kidogo kidogo. Hii inatokea ikiwa ni miezi kadhaa tu tangia matukio mawili maarufu yatokee mjini Kariakoo ambayo kwa namna moja yaliangamiza maisha ya watu, lakini pia kupoteza mali mbalimbali kwenye majengo ambayo yaliafektiwa na ajali hizo zilizopita. Na sasa ni mtaa huu wa Narung'ombe ambapo jengo hili linaangamia. Ni nini ambacho kiko nyuma ya ajali zinazoendelea mjini Kariakoo? Bado haijafahamika ni kiasi gani cha mali ambacho kimekwisha kuteketea mpaka sasa kutoka kwenye jengo hilo, kutokana na kwamba mamlaka bado ziko bize kuhakikisha kwamba moto huu unazima. Tutakupa taarifa mbalimbali pindi tutakapozipata baada ya mamlaka kufanikisha kuzima tukio hili, lakini pia kutoa tathmini ya vitu ambavyo vimeungua kutoka katika jengo hili.